Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka mabalozi walioteuliwa hivi karibuni kuiwakilisha Tanzania katika nchi za Zimbabwe, Zambia na Uholanzi kufanya juhudi za kuitangaza Tanzania pamoja na kuangalia fursa za kiuchumi. Dr. Mwinyi ametoa wito huo Ikulu Zanzibar alipozungumza na ujumbe wa mabalozi wanaowakilisha Tanzania akiwemo Balozi Simon Sirro.
Upande wa bidhaa, kuna bidhaa ambazo uzalishaji hapa Zanzibar ni mkubwa, ni wa karafuu na spices nyingine. Kwa hiyo kama kuna masoko ya namna hiyo, basi tutapenda wafanyabiashara wetu watambulishwe kwa wafanyabiashara wa kule ili iweze kufanyika hiyo biashara zaidi. Na hii nasema kwa Uholanzi kwa sababu mabalozi wenzetu wawili hapa wanaenda nchi za Kiafrika. Sie tuna zaidi ya uchumi katika hizi nchi za Kiafrika. Tuna ushirikiano wa kisiasa, tuna ushirikiano, kuna historia ya ukombozi. Kwa hiyo hapo ni pamoja na upande wa kuangalia fursa za kiuchumi, pia ni kuimarisha uhusiano wetu wa kihistoria tuliokuwa nao. Lakini kama Zambia ambao tunapakana nao, kutakuwa kuna swala la ulinzi na usalama, kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini vile vile najua kati ya Zambia na Tanzania kuna biashara kubwa vile vile ambayo tunaweza kuiongeza kutokana na mpaka wetu wa pamoja.
Ya fursa ambazo nimeziona kubwa zaidi ni swala la mazao. Wenzetu wanalima sana mahindi, kwa hiyo ni lazima tuangalie production yao ni kubwa kuliko ya kwetu kwa sababu ipi? Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili pia tujue kwamba Zimbabwe wana vivutio vingi upande wa watalii. Kwa hiyo watalii wengi sana wanakwenda Zimbabwe. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunaweza kuunganisha watalii wanaofika Zimbabwe kuja moja kwa moja Zanzibar kwa ajili ya kuangalia maeneo yetu. Unajua uchumi wa bluu kwa mfano kule Zimbabwe hawana bahari kama sisi tulionayo sisi. Zanzibar mahoteli tulionayo sisi ni mazuri makubwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa upande wa utalii ni lazima niweke nguvu zaidi kuona ni namna gani watalii wanaofika Zimbabwe wasiishie Zimbabwe na kwenda South Africa. Wakitoka Zimbabwe waje moja kwa moja Tanzania ili tuweze kupata fedha za kigeni.